Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Dashalina, naomba utoe kwanza ndoo yako, maana huko nilikotoka si kwema.
Sio kwema? Unamaanisha kuna tatizo?
Tena tatizo tatizo kweli. Mdogo wako Kimniko, angalia pa kumpeleka, maana anatafutwa na yule muuaji.
Eh? Wewe unajuaje jambo hili Mbati?
Wakati tumeachana kule bombani, nilikutana na Kimniko akiwa anakimbia, akaupitia mpaka ule unga wangu, mfuko ukapasuka mpaka ule unga wote ukamwagika. Akaniambia kuwa anakimbizwa na yule muuaji, kwa hiyo nifanye haraka nije nikwambie, ujue jinsi gani ya kumsaidia. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Kwa hiyo.
Hiki ndio kituo cha polisi katika mji huu, lakini sasa kina takriban siku 1400 hakitumiki.
Kwa nini muda wote huo hakitumiki?
Mwanzoni nilijua kimefungwa na wizara husika. Maswali niliyokuwa nikijiuliza ni kwa nini taarifa hizo hazikutufikia viongozi wa mji huu. Nikatamani kufuatilia ili nijue ni kwa nini imekuwa ni hivi. Sikupata majibu, na maana kila niliyemwagiza kufuatilia hili alipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ina maana hata hao askari waliokuwa katika kituo hiki hamkuwahi kuwa na mawasiliano nao, si ndio?
Mawasiliano tulikuwa nayo mazuri ya kiutendaji, hata mahusiano ya kawaida kwa raia tulikuwa nayo. Kifupi, tuliishi vizuri sana.
Hukuwahi kujiuliza kwa nini walitoweka ghafla?
Hapana, sikujiuliza kiukweli.
Naanza kuwa na mashaka juu yako. Unaweza kunifafanulia hili?
Kwa kuwa uko ndani ya majukumu ya kazi, siwezi kukufundisha kazi yako, ila ningependa na wewe ujue umuhimu wangu kama kiongozi wa mji huu.
Una chochote ulichobaki nacho kinachohusiana na hawa askari waliokuwa katika kituo hiki?
Ndiyo, vielelezo vyao nilipewa na wizara husika. Mwanzo kabisa siku anafika katika mji wangu.
Sawa. Tafadhali naomba kuviona kama itakupendeza.
Sawa, ila naomba nikukumbushe jambo. Tulipokuwa nyumbani nilikwambia nitakuita afande au askari kutokana na vitambulisho vyako na sare ulizovaa.
Ila wewe ni binti mdogo sana, na cha kunifurahisha una umri sawa na wadogo zangu. Napokuwa nazungumza na wewe, namaanisha nazungumza na mdogo wangu. Ndio maana nikakueleza hayo niliyokuambia. Narudia tena, mdogo wangu, jitahidi upunguze kufuatilia haya kiubinadamu, maana cha kunisikitisha naona kama unaenda kuuponza umri wako. Nifuate.
Za saizi mwenyekiti.
Salama Shaini. Ni kwema?
Uko kwema kidogo. Za saizi dada.
Salama.
Nilikuwa nimekuja kwako nina shida.
Sawa. Kwa kuwa tunaelekea huku, tuongozane. Nikamalizane kwanza na huyu, alafu nitazungumza na wewe.
Sawa.
Mwenyekiti.
Kuna mwili umeonekana kwenye uchochoro wa mzee Karega, kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa.
Ni mtu wa aina gani?
Ni mwanaume. Mwili umeonekana kwenye uchochoro wa mzee Karega, kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa.
Ndio maana nakutahadharisha. Tafadhali mimi naomba unielewe.
Sasa hapa nitafanyaje? Mbona sioni msaada wowote juu ya Kidawa? Sasa naanza kuyakubali maneno ya Lau, na kiukweli ninafanya makosa kabisa. Ninakaaje na mtu wakati familia yake haijui kilichomkuta? Kama kweli akifia hapa itakuwaje? Ngoja nimpigie simu kaka yake nimwambie.
Mbaruku. Mbaruku.
Oyo.
Njoo chukue simu yako.
Mwanangu wangu atafuta kishenzi yani. Lau. Lau. Kitu mzee, mbona sikuelewi kama uko sawa?
Wewe unaona sawa yani? Yaani unaona fresh yani barida yani.
Kwa hiyo mwanangu unazungumza kuhusu nini?
Eh? Yaani unajifanya haujui yani. Wewe unaona ni sawa kabisa. Sasa ni hivi Mbaruku. Mimi naenda kijiweni. Nikirudi nisiukute huu mzigo wako ndani.
Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Mwanangu tushamaliza mwanangu hapo.
Nimemaliza brother.
Nilitembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Mwenyekiti, kilichokuwa kinanileta kwako, nataka kukuambia kwamba mdogo wangu Kimuliko alikuwa anakimbizwa na yule muuaji. Mbata alikuja nyumbani kwangu kuniambia, na mimi nikawa nakuja kwako kutoa taarifa. Sasa tulipopata taarifa za kuhusu mwili, moja kwa moja nilijua ni mdogo wangu.
Sasa wewe nenda nyumbani, nitakutafuta baadaye, alafu utakuja tutazungumza. Sawa?
Sawa.
Mdogo wangu, hii ndio hali halisi katika mji huu. Nafikiri umejionea mwenyewe. Ndio haya niliyokuwa nikikwambia.
Matukio kama haya yanapotokea huwa mnachukua hatua gani?
Huwa tunawachukua marehemu tunawapeleka hospitali kwa ajili ya vipimo. Daktari akishatupatia majibu yake, tunawachukua na kwenda kuwastiri.
Huyo dada alikwambia nini?
Alichoniambia huyo dada hakitofautiani na hili tukio. Ndio. Mambo mama.
Watu wanaamua tu mijengo ila
Kawaida maendeleo.
lakini kama hivi viwanja viko wazi hivi. Wapi?
Mapori mengi.
Itakuwa sawa tu.
Sawa mwenyekiti, mimi nashukuru. Acha mimi nirudi wizarani. Tutaendelea kuwasiliana. Niende nikajue nini kitakachofuata. Sawa.
Jeba janja. Halo mwenyekiti.
Rashidi uko wapi?
Nipo kijiweni hapa.
Njoo haraka hapa nyumbani kwangu.
Ah, nakuja sasa hivi chap. Sasa hivi nakuja. Tunaenda. Twende. Aje mwenyekiti.
Salama Rashidi. Vipi? Wapi? Naomba mchukue huyu umpeleke stendi ya juu. Alafu pesa yako utakuja kuichukua kwangu.
Ile stendi ya magari makubwa.
Ah.
Sawa mwenyekiti. Mimi ngoja niende, tutawasiliana sawa? Ah, kwa hiyo.
Haya. Umesema nauli napata huko.
Nilitembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani? Niliuliza upepo, akaniletea majibu ya fumbo. Nikaangalia juu, nyota zikunielekeza leo. Nikaketi chini, nikasali kimya moyoni. Maamuzi magumu huzaliwa katika ukimya wa kweli. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua.